Okay, sasa kuna kitu moja kati ya kitu ambacho wafanyabiashara wengi wanafeli ni kwamba wanapofeli wanashindwa kujua ni wapi wanafeli. Yaani hiyo ni zaidi ya kufeli. Unapofeli unabidi ujue ni nini ambacho kimekukwamisha, ambacho ukishajua ni nini ambacho kimekukwamisha, tunasema hapo umejifunza, hujafeli. Unajua siku zote kukosa sio kosa, kosa ni kurudia kosa, kwa sababu unapokosa kama utajifunza, kuna maana hilo sio kosa, kwa sababu unakuwa na uwezo wa kutatua hiyo changamoto au kusahihisha hilo kosa na kuendelea mbele. Sasa kwenye biashara huwaga mara nyingi tunajifunza kwa makosa. Sasa unapokuwa umekosea na alafu then haujui ni nini ambacho umejifunza kwenye hilo kosa, hilo linakuwa ni moja kati ya kosa kubwa sana, na hii ndo inakuja umuhimu wa marketing plan, kwa sababu marketing plan ni kama kioo. Ina maana unapokosea kwenye biashara yako unarudi kwenye marketing plan kuangalia ni wapi ambako umefeli, wapi ambako umekwama, ni kitu gani ambacho ukifanya au ni kitu gani ambacho umekifanya kimekusababishia kwenye hiyo changamoto ambayo umekutana nayo. Sasa marketing plan ni nini? Marketing plan ni document ambayo inaonyesha mpango mzima wa kimkakati, namna gani ambavyo unaenda kupata wateja kwa mwaka mzima, yani kwa mwaka mzima namna gani unavyoenda kupata mteja. Ni mpango mkakati wa utafutaji masoko wa mwaka mzima, namna gani ambavyo unaenda kupata wateja kwa mwaka mzima, ambao inaonyesha kabisa kuna quarter, mini quarter ni miezi mitatu mitatu, ambayo inaonyesha kabisa objective, lengo na nini na mikakati ambao unakuwa unaenda. Naenda kuonyesha hapa marketing plan namna ambavyo inavyoonekana na namna ambavyo inavyofanya kazi. Sasa ngoja nikuonyeshe baadhi ya event managers, hao ni watu ambao alibidi afanye partnership nao, umeona, awe na hii network ambao ndio ingemsaidia pia kupata watu wengi sana, I mean wateja wengi sana. Na pia print media kwa mfano anaweza akaandaa tangazo la ambalo japokuwa sio lazima sana, lakini akaandaa tangazo la ambalo litaprintiwa kwenye gazeti, umeona. Na pia yeye mwenyewe anaweza akaprint flyers and brochures, ambayo hivi ni vile vipeperushi. Anaweza akawa na vipeperushi vyake ambao wanapitisha labda kwenye maofisini kule, labda posta, kwa mfano posta kule, anaingia ofisi moja baada ya nyingine, anapitisha yale vile vipeperushi ambao vinakuwa vinaelezea huduma yake na vitu kama hivyo. Pia online directory na review platform, hivi ni vitu vya muhimu sana ambao pia alibidi awe na Google My Business. Tulimtengenezea sisi Google My Business. Unaweza ukaingia kwenye Google Map ukasearch Johnson Tent Supplies ukaona. Pia mtu ambaye anahitaji huduma ya Google My Business pia tunatoa, na pia alibidi atumie review platform ya Yelp ambayo yenyewe Yelp hii ni kwa ajili ya event planning, wale wa ma event plan. Kwa hiyo alibidi ajisajili kwenye Yelp then aingie kwenye event planning directory. Okay, na namba mbili ni strategic strategies for reaching customer, yani namna gani atakapokuwa anawafikia wateja. Na hapa kuna digital marketing strategy ambayo ya kwanza ni search engine optimization ama unaweza ukaita SEO, ambayo hapo kuna keywords ambazo alibidi azitarget. Kwa hiyo hizo keywords zilibidi zisomeke kwenye website yake na pia kwenye blog zake. Kwa target keywords kama event tents, tent rental service na wedding tents. Unaona? Na pia kuna regular updated blog with event planning tips, case study and testimony. Pia ilibidi atengeneze blogs ambayo atakuwa anatoa hizi event planning tips, case study na testimonials. Na pia social media marketing. Okay, social media marketing alibidi atumie Instagram, Facebook na LinkedIn kama tulivyoonyesha kule mwanzo, na namna ya kuzitumia ndo hapa sasa kwamba daily post featuring customer testimonial, event setup and tent style. Kwa hiyo ilibidi awe na post za aina hizo, kwa mfano shuhuda za wateja wake, namna wanavyoseti event Umeona, na style ya matenti, na maana style za matenti pia, aina za matenti, magazebo, manini yote yaelezewe. Pia story and reels ambazo zinaonyesha behind the scene content. Kwa mfano behind the scene ya namna shughuli ambazo zinazofanyika kwenye kampuni ya Johnson Tent Supply ilivyo. Umeona? Pia kuna contents and giveaway related to event plan, ambao pia alibidi aandae contents. Contents ni contest, sorry, contest. Oh, sorry, neno content limekaa sana mdomoni kwa sababu mimi ni social media manager kama mnavyojua. Contents ni tuseme ni zile mashindano. Kwa hiyo ilibidi aandae mashindano ambayo haya mashindano yatakuwa yanafanyika humu humu kwenye social media. Kwa mfano mtu ambaye labda ata post yake itapata likes nyingi, ambayo hiyo post inakuwa ni post ya Johnson Tent Supply, yani watu wa share hiyo wa post kwenye akaunti zao na afu wa tag Johnson Tent Supply, lakini ambaye mwenye post yake itapata likes nyingi labda anapata, tuseme anapata zawadi labda ya tent moja, umeona. Kwa hiyo give contents kama hizo, na pia giveaways ambao zina related to event plan. Kwa hiyo giveaways kama giveaways labda tuseme labda ni siku ya sikukuu, labda muone labda sikukuu ya Christmas anakuwa anatoa zawadi. Giveaways ni zawadi, okay? Na afu kwenye LinkedIn, ili hapa tulikuwa tunazungumzia Instagram na Facebook. Sasa kwenye LinkedIn ni atakuwa na post article ambazo zinahusiana na corporate event planning, pia ana showcase professional services, anaonyesha huduma zake zile za kitaalamu. Pia aandike article ambazo zinahusiana na event planning. Okay, na pia network with corporate client and event planner. A network huko kwenye LinkedIn na watu ambao wanadili na masuala ya event na pia na corporate client ambao wale wateja ambao, I mean corporate client ni makampuni mengine. Sasa ikiwa anahitaji masuala ya event kabisa wawe na ufahamu, kwa hiyo a connect nao kule kule kwenye LinkedIn tunaitaga connection. Okay. Then email marketing. Email marketing ambao anaweza akafanya ile month newsletter with event planning tips and customer stories, special promotion. Kwa kila mwezi akawa anawatumia wateja wake wale au leads ambazo amekusanya kwenye website, akawa anawatumia hizo newsletter zinazohusiana na tips za nini, zinahusiana na tips hizo za events, unaona, na pia zinazohusiana pia na, I mean, customer stories. Kama customer stories ndo kama hizo shuhuda, testimonial na special promotion. Na pia hapo tunaweza kuona paid per click advertisement ambao paid per click advertisement ni hizo advertisement ambazo unalipia baada ya mtu kuclick tangazo lako, yani baada ya kupata leads ndio unalipia, ambao paid per click advertisement tunaweza kuona hapo kwenye Google Ads, target zile relevant search terms ambazo tulishazungumzia kule juu, kwa mfano ile tent rental services, umeona, kuarusha matangazo ambayo yana target hizo keywords, na pia kwenye Facebook and Instagram a target demographic ambazo zinahusiana na masuala ya event planning na tents. Pia offline marketing strategy ambayo ndio hiyo hapo, kuna network and partnership, a collaborate kwenye local event planners, umeona event za hawa planners na.